Asante, naitwa Lion Fighter. Mimi nataka nichangie kuhusu mashangazi. Tunaposema mashangazi ni wale wa mama ambao ni wakorofi kutoka kwenye ndoa zao, wameingia upande mwingine na kujitegemea wakiamini wao wana pesa. Au kwa mara nyingi ndio wanaitwa mashangazi, ambaye hata ukimwangalia kwa muonekano kashakuwa na kitambi kwenye hali ya kawaida, sio kijana kwenda kumtongoza. Inatakiwa amshawishi kwa kutumia pesa yake. Na bishangazi wapo kwenye level zote, kuanzia level ya mama ntilie mpaka level ya juu. Yaani hakuna level moja kusema kwamba wenyewe, kwa sababu wengine sio kwamba wote wana hela. Ni watu ambao wanapata vipato kwa sababu wenyewe tayari mtaani hakuna anayewataka, wameshakuwa mviringo. Ndio hapo unapokuta wanajilazimisha kwenda kutafuta nini? Kwenda kutafuta vijana mtaani kwa kuamini hao watawastiri. Mimi niseme hivi, nataka nikupe aina ya vijana ambao wanatembea na mashangazi. Vijana wanaotembea na mashangazi wako aina kama mbili hivi. Ukikuta kijana darasa la 7 ambao hao wameishia chini kwa hajawahi kufika au form 4 kushuka chini hivi, hao mara nyingi hawatembei na mashangazi. Wanaotembea na bishangazi ni watu wa level ya vyuo. Ukienda vijana waliosoma VETA, kwa sababu ni wataalamu, wana kazi, wanatengeneza umeme, wanatengeneza magari, wanatengeneza keki mtaani, wanauza. Huwezi kukuta hata siku moja ni bishangazi anaolewa na bishangazi. Wanaofanya hivyo ni wale wasomi ambao wamegraduate. After graduate hakuna kazi mtaani, na baada ya kugraduate hawakuambiwa watafanya nini. Yaani elimu haielekezi baada ya kugraduate watafanya kazi gani ambayo ni mbadala ile fani waliosomea. Kwa hiyo wengi ndio unakuta hao wanaingia kwenye, akikutana na mama tayari kashakuwa mviringo, yeye ajali. Lakini sio kwamba anakuwa anampenda. Mula anaingia kwa sababu amefuata kitu. Lakini kiukweli mimi dada zangu nataka niwaambie wale ambao wanaitwa bishangazi waache tabia za kuwa wanagombana na waume zao kwa kujivunia vihela vidogo wanavyopambana navyo, ili kwa kuamini watakuja wachukue vijana wa watu wawe waume zao. Waishi katika maadili mema, waache hizi tabia. Umeona bana? Mtu ukishakuwa mviringo ndio unamtafuta kijana wa watu kumharibia maisha yake. Hii sio sahihi.
Bwana Beni, una wafuasi maeneo haya wanatamani kuchangia hapo, lakini muda umeniacha. Bwana JB chokoze hii. Vyama vyasisitizwa kushiriki uchaguzi. Jamani tumalizie, muda ushaniacha. Tunarudi kwenye siasa. Waangaliwe na wajomba pia. So wajomba wale wa kuita, kuna mijomba na wenyewe vile vile. Bwana kuletea tanasi. Alafu kuna story hapa tuje nayo. Wakati tunachangia hilo, vyama vyasisitizwa kushiriki uchaguzi. Hii mic itarudi pale, itarudi hapa, alafu nitarudi kwangu.
Asante. Naitwa Lion Fighter. Mimi nataka nichangie kuhusu mashangazi. Tunaposema mashangazi ni wale wa mama ambao ni wakorofi kutoka kwenye ndoa zao, wameingia upande mwingine na kujitegemea wakiamini wao wana pesa. Au kwa mara nyingi ndio wanaitwa mashangazi, ambaye hata ukimwangalia kwa muonekano kashakuwa na kitambi kwenye hali ya kawaida, sio kijana kwenda kumtongoza. Inatakiwa amshawishi kwa kutumia pesa yake. Na bishangazi wapo kwenye level zote, kuanzia level ya mama ntilie mpaka level ya juu. Yaani hakuna level moja kusema kwamba wenyewe, kwa sababu wengine sio kwamba wote wana hela. Ni watu ambao wanapata vipato kwa sababu wenyewe tayari mtaani hakuna anayewataka, wameshakuwa mviringo. Ndio hapo unapokuta wanajilazimisha kwenda kutafuta nini? Kwenda kutafuta vijana mtaani kwa kuamini hao watawastiri. Mimi niseme hivi, nataka nikupe aina ya vijana ambao wanatembea na mashangazi. Vijana wanaotembea na mashangazi wako aina kama mbili hivi. Ukikuta kijana darasa la 7 ambao hao wameishia chini kwa hajawahi kufika au form 4 kushuka chini hivi, hao mara nyingi hawatembei na mashangazi. Wanaotembea na bishangazi ni watu wa level ya vyuo. Ukienda vijana waliosoma VETA, kwa sababu ni wataalamu, wana kazi, wanatengeneza umeme, wanatengeneza magari, wanatengeneza keki mtaani, wanauza. Huwezi kukuta hata siku moja ni bishangazi anaolewa na bishangazi. Wanaofanya hivyo ni wale wasomi ambao wamegraduate. After graduate hakuna kazi mtaani, na baada ya kugraduate hawakuambiwa watafanya nini. Yaani elimu haielekezi baada ya kugraduate watafanya kazi gani ambayo ni mbadala ile fani waliosomea. Kwa hiyo wengi ndio unakuta hao wanaingia kwenye, akikutana na mama tayari kashakuwa mviringo, yeye ajali. Lakini sio kwamba anakuwa anampenda. Mula anaingia kwa sababu amefuata kitu. Lakini kiukweli mimi dada zangu nataka niwaambie wale ambao wanaitwa bishangazi waache tabia za kuwa wanagombana na waume zao kwa kujivunia vihela vidogo wanavyopambana navyo, ili kwa kuamini watakuja wachukue vijana wa watu wawe waume zao. Waishi katika maadili mema, waache hizi tabia. Umeona bana?
Mtu ukishakuwa mviringo ndio unamtafuta kijana wa watu kumharibia maisha yake. Hii sio sahihi.
Bwana Beni, una wafuasi maeneo haya wanatamani kuchangia hapo, lakini muda umeniacha. Bwana JB Chokoze hii. Vyama vyasisitizwa kushiriki uchaguzi. Jamani tumalizie, muda ushaniacha. Tunarudi kwenye siasa kidogo. Na Wasira amesema CCM imeshajiandaa. Ameitaka Chadema kuacha kuleta masharti mapya katikati ya mchezo. Yaani mchezo ushaanza, Simba anaweka mpira kwa pani anaondoka, ndio nini? Ndio anasema vyama vyasisitizwa kushiriki uchaguzi. Haya sawa, tunarudi huko.
Asante sana ndugu mtangazaji. Hii habari ya vyama vyasisitizwa kushiriki uchaguzi
Maana kuna vingine vinatishia tishia.
ni habari njema, lakini hebu kidogo niweke neno kwenye mashangazi kabla sijaingia hapo. Mashangazi wale bwana, kwanza kuna mtu alisema kuna mamjombazi, lakini kimsingi mjombazi huwezi kumfananisha na shangazi kwa sababu mjomba ni mwanaume ambaye anakwenda kuoa, haijalishi ni binti au mtu mzima, anaenda kumtunza na kumlea na wanaishi kama mtu na mke wake. Hiyo huwezi kusema ni mjombazi. Yaani mwanaume kuoa haijalishi umri, anaenda kuoa umri wa miaka mtoto binti wa miaka mingapi, lakini ameoa. Lakini huku kwenye vishangazi huku kwenye mashangazi kuna watu ambao, kuna mtu amesema mashangazi hapa ni watu ambao wameshindikana, lakini pia ni kama kuna mpaka mama ntilie. Kwa ujumla shangazi ni mtu ambaye ameshindikana kwa mume wake, amejiona yeye ana nafasi kubwa, lakini ana fedha. Sasa tukisema hata mama ntilie ni shangazi, mama ntilie anaenda kumpa nini huyo kijana anaenda kumchukua? Kijana anataka akichukuliwa na shangazi apelekwe showroom, aendeshe gari, afurahie maisha, avae, apige pamba kali, akae vizuri. Lakini ukisema shangazi wa ugali, wa wali, wa maharage, mama ntilie, sitaki kukubali. Narudi hapa sasa mwenye mtangazaji, kuhusu swala la vyama kusisitizwa kuhusu kushiriki uchaguzi. Mimi rai yangu, kama ngoma na marefa wako fair, hakuna sababu ya kusisitiza vyama kushiriki uchaguzi. Yaani ikishajulikana refa yuko fair, ikishajulikana waamuzi wako fair, lazima timu ziingie uwanjani zicheze mpira. Lakini ninaona mashaka katika uchaguzi huu unaokuja, uchaguzi mkuu. Naona mashaka makubwa kwamba kuna vyama havitashiriki katika huu uchaguzi kwa sababu kuna madai ambayo wanayadai yanaonekana ni ya msingi. Na kama yale madai ni ya msingi yanapaswa kufanyiwa kazi. Haiwezekani kwenda kuingia katika uchaguzi angali unajua miaka nenda rudi, wa ambao ni washindi hawatangazwi, lakini ambao hawajashinda wanatangazwa. Leo unapokwenda kuingia katika uchaguzi huo unatafuta nini? Kwa hiyo madai ya msingi kama hayo yashughulikiwe, na baada ya hapo ndipo vyama visisitizwe kuingia katika uchaguzi. Asante sana.